Wangu wameandaa timu vizuri, nalipongeza sana benchi langu la ufundi, wameandaa timu vizuri. Wana Tabora, nimeona jinsi walivyohamasika kuhusu timu yetu ya Simba Sports, matawi mbalimbali wanatoka Dar es Salaam na mikoa mingine jirani kuja kuisupport Simba Sports hapa Tabora, na wengine tumetoka nao Kigoma, wakina kama kijana wetu Amlan Kaifu tumetoka naye Kigoma, naye yupo tuko naye hapa katika kuisupport timu yetu ya Simba Sports. Kwa kweli nimefarijika. Wale wabakia wengine wote Tanzania, dua na sala ambao walikuwa nje ya Tanzania kama Waomani, kakatu mkubwa Said Sefu wa Omani na wengine wote wao sana sana wafanye dua na sala. Kina Mao Kigamboni nao dua na sala ndio kila kitu, inshallah na amani tutapata matokeo pasi na shaka na yote. Kakangu niko faa, tuko moto.
Bwana mzee wa pasi milioni, tumezungumza na mashabiki wa hapa mkoani Tabora, wanasema kwamba Simba mikoani mapokezi yake yanakuwa ni makubwa tofauti na yale ambayo huwa mnayafanya pale Dar es Salaam. Mashabiki wa Tabora kwa jinsi ambavyo tumewaona, lakini pia mashabiki wa Kigoma ambao tumeachana nao juzi kati hapa, haya mapokezi yao unazungumziaje?
Makubwa makubwa mno. Yaani mimi ndio maana naambia watu wengi hasa Simba Sports. Simba Sports tuko Tanzania wengi sana. Kila tunakokwenda nafikiri wenyewe unaona. Watu ni wengi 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 mno wanaoipenda Simba Sports. Hii ni mafanikio ya matunda yetu ya Simba Sports haya tunayoyaona kwa miaka hii ya karibuni. Timu bora kama unavyoona, mara tuko African Football League tunajulikana kama hivi, ndio tunahitajika hadi FIFA. Kwa awali ya yote, kwa yote, kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio amesababisha haya yote. Kila mtu anaangalia kitu gani kizuri anakipenda, hamna mtu anapenda kitu kibaya. Wana Tabora wapendi kitu kibovu, wanapenda kitu kizuri. Ndio kama unavyoona kila tunakokwenda, kila mkoa Simba, kila mkoa Simba, mpaka vitoto vidogo vyote ukikutana nao vinakwambia chimba chimba chimba, Simba vidogo dogo, chimba mi chimba mi chimba. Yani kwa kweli nafarijika na furahi sana mimi mzee wa mipasi milioni nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, naendelea kufurahi, naendelea kufarijika kakangu, na enjoy mno, na enjoy mno.
Sawa bwana, tumeona wachezaji wale ambao walikosekana wamerejea. Tumemwona Fabrice Ngoma jana amefanya mazoezi, lakini pia Onana, japo taarifa zake ni kama anaweza akatumika au asitumike kulingana na mwalimu atakapopanga. Kwa upande wako unatarajia mipasi mingapi leo hii dhidi ya Tabora hapa?
Hiyo baadaye ndio tutakwambia pasi tumepiga ngapi, tumekwenda vipi, lakini awali kwa yote kwa wote sisi waliokuwepo, watakayekuja, wasiokuja, kwa kikosi tulichokuwa nacho sisi kama unavyokiona, sio kauka nkuvae, sio kauka nkuvae kikosi chetu. Kikosi chetu kiko bora, kiko vizuri, yote yule atakayepangwa sisi tutamsupport katika kumshangilia. Kwa hiyo hata kama fulani hajaja, fulani hayupo, sisi hatuna ile kauka nkuvae yote, sisi anafanya kazi ya Simba Sports. Kwa kweli kakangu, sio na wasiwasi na wote, tunajiamini mno kwa mwana Simba, hasa usajili tuliofanya kama sasa hivi. Nilibahatika jana kumuona Karabaka Chesambi, kwa kweli maongezi yao wote wako moto, wako fire. Na kama ukimwangalia kijana wetu mdogo Hussein Kaze, kazi anayoifanya, mimi kwa mashirika mengine nafananisha yule jamaa wa Bandari anaitwa Mrisho Selemani Mrisho Alali, anafanya kazi muda wote, namfananisha kama na Hussein Kaze, jinsi anavyopambana, jinsi anavyofanyia kazi yake ile sasa. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Timu nimepata bahati jana kuwepo mazoezini, nimeona vijana wote wako sawa, na leo asubuhi nimepata bahati kuwasiliana na watu waliokuwepo kambini, wamenieleza kila kitu kiko sawa, mambo yote yako mazuri. Kilichobakia ni sisi kuwa support pale uwanjani na wengine dua na sala ndo, na hakika tutafanikiwa, tutafanikiwa pasi na shaka na yote kaka.
Bwana Tina Mwagala anasema kwamba kila anayekanyaga hapa mkoani Tabora katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi pointi 3 ataondoka nazo. Watampa asali pamoja na mchele, lakini pointi 3 zinabaki hapa uwanjani. Una neno gani la kumwambia Tina Mwagala?
Mimi sina cha kumwambia isipokuwa yeye, mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kushinda. Kufungwa, kusuluhu na kushinda. Huu ni mchezo wa mpira, lolote linawezekana. Kwa hiyo yeye kama kaamua kusema hivyo sawa, tutakutana dakika 90 mwishoni game ikiisha utaniuliza. Kaka.
Na majirani zako jana jioni wakapata alama 3.
Hii ni ligi, kila mtu atapambana na hali yake. Hii ni ligi, kila mtu atapambana na hali yake. Kwa hiyo awali kwa wote kwa wote tutaangalia, kila mtu apige makalkuleta yake, mahesabu yake, mwishoni tutahesabiana nani kavuna mabua, nani kavuna nafaka sahihi. Kwa hiyo haya mengine tumwachie Mwenyezi Mungu kakangu.
Bwana, tusidharau bajaji.
Hatusahau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kakangu. Hatubebi mzigo, na kama ulivyoona watu wanamiminika, kuna mmoja alitaka kuingia kwenye mtaro hapa. Kama uliona alikuwa anamzuia yani nyomi, watu wanataka kuja hapa. Kwa hiyo alikuwa anamzuia atulie yani.
Asiwe na papara. Ataona Simba, ataona wote wakina Wile Somba, Onana, Spring Machine, ataona kikosi chote. Jana ataenjoy. Fabrice Luamba Ngoma, F16 Bomba, Ayubu Black Lady, Jaku Tai, wataona mashine zote, wasio na wasiwasi na yote. Hasa wakina nani dogo wetu Kazi, Hussein Kazi, Mrisho Selemani Mrisho, mzee wa bandari huyo. Wasio na wasiwasi, wataona watu wanavyopiga kazi. Leo ndo tunataka tu watu waione Simba ni timu aina gani kakangu.
Bwana, miguu ya kuku ndo.
Tusidharau miguu ya kuku kwa maana ndio inayobeba kitoweo.
Shukrani sana.
Mshamba elewi.